Malizia na Mheshimiwa Asma Ally Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusimama nami nikaweza kuunga hoja katika bunge lako tukufu hili. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipendekeza kugombea jimbo la Welezo. Lakini pia naomba nishukuru pia Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, kwa kazi nzuri anayofanya na pia kwa maendeleo mazuri anayotuletea na hususan katika jimbo letu la Welezo. Lakini pia nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa katibu wetu Mary Chatanda kwa kazi yake nzuri ambayo anayofanya. Lakini pia nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipowashukuru wananchi wa jimbo la Welezo kwa kunichagua kuwa mbunge wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hii ya leo naomba niunge mkono jambo ambalo tayari lishaongelewa, lakini ni jambo pia linawagusa wananchi wangu moja kwa moja na si wengine ni vijana, na ni kuhusu ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 50 ni vijana nchini kwetu, lakini pia ni asilimia kubwa ambayo pia jimbo la Welezo vijana bado wanakosa ajira, na hii ajira si kwa jimbo la Welezo tu, lakini nchini nzima, na inaonyesha kwamba takriban, ninavyosema vijana naongelea kuhusu vijana wa miaka 15 mpaka 35. Hawa inaonyesha takwimu ni milioni 33.16 ya Tanzania bara, lakini ambayo ni asilimia 53.7 ya Watanzania wote. Lakini inaonyesha pia vijana wa Tanzania visiwani ni milioni 1.08 ambayo ni takriban sawa na asilimia 57.4. Lakini hawa wote inaonyesha bado kuna changamoto kubwa ya ajira ambayo inawakabili vijana hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napoongelea ajira siongelei tu ajira yoyote, naongelea ajira ambazo yenye staha, ajira yenye heshima, ajira ambayo inawezesha vijana hawa wakaishi, wakanyanyuka kiuchumi, wakaishi kwa heshima. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona Waziri Mkuu aliongelea kuhusu bajeti yake 2026/27, aliongea vitu vikuu vitatu, ambavyo cha kwanza aliongelea sekta, kuimarisha sekta binafsi ili iwe injini ya ajira kwa vijana. Pili ni kuwekeza zaidi katika ujuzi na mafunzo. Na tatu aliongelea kuhusu kuboresha mazingira ya biashara na upatikanaji wa mahitaji kwa vijana. Naunga mkono kwa asilimia 100 kwa haya ambayo aliyoyasema. Naomba pia Mheshimiwa Mwenyekiti niongee kuhusu hii mikopo ambayo inaongelewa ya asilimia 10. Mikopo hii ni mizuri ambayo imewekwa, lakini bado imekuwa ni changamoto kwa vijana wetu kupata stahiki moja kwa moja kufanikiwa katika hizi, na hii ni kutokana na urasimu ambao uliowekwa katika mikopo hii upatikanaji. Hivyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mapendekezo machache kwa serikali. Kwanza kabisa, serikali iboreshe mfumo wa utoaji mikopo kwa vijana kwa kuondoa urasimu usio wa lazima, kuweka mifumo ya kidijitali ili kurahisisha uwazi na hii iende moja kwa moja kwa vijana. Lakini pia naomba serikali ianzishe Skills Development Center ambazo hizi zitawasaidia vijana hawa wakaweza kupata ile skills ambazo wanahitaji ili waweze kuajiriwa au kujiajiri wao wenyewe. Hii itasaidia sana katika kupatikanaji wa kazi wao. Na pia ningependa serikali itoe kipaumbele mahasusi kwa vijana katika zabuni za miradi ya kimaendeleo. Hii itawasaidia vijana hawa kuweza kujiwekeza wao wenyewe na kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali waliongelea pia kuhusu hii benki ya vijana, nayo pia naipongeza, ni jambo zuri ambalo wanalofanya na litawasaidia na litaweka uwazi jinsi gani vijana hawa wanaweza kupata hizi mikopo na wakajiwezesha wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kuongelea kuhusu hii kodi ambayo iliyowekwa, tax code kwa vijana, ambayo inaonekana kwa sasa ni jambo ambalo sio haliwasaidii kutokana na kwamba urasimu uliokuwepo katika ule wanatakiwa watoe angalau hela mwanzoni ndio wapate. Sasa na wao ndio kwanza wanaanza hii pesa hawana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Nilikuwa naomba, nimeona katika kuhitimisha, na nimeona kengele imeshalia, katika kuhitimisha kwangu nimeona Waziri Mkuu ametoa bilioni 200 kwa vijana. Ningependa hii pia ingeletwa katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili vijana wa Welezo na pia wengine wote nao wapate kufanika. Na sisi na kuahidi tutakuwa mfano wa kwanza jimbo la Welezo kuonyesha jinsi gani tutaweza kutumia na kurejesha hii mifuko na kufuata kama inavyotakiwa kufuatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, namaliza kwa kusema kwamba ajira kwa vijana sio chaguo, ni lazima kwao. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba kwamba sisi tuko tayari na nataka kuahidi vijana wa jimbo la Welezo kwamba niko na wao bega kwa bega kuhakikisha kwamba ajira ipo katika ajenda langu na wao wangalau wapate. Asante sana.